Na mtazamaji wa JEL TV, niko hapa JKCI, ni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambapo siku ya leo ni hitimisho ama tunaweza kusema ni sherehe ya uhitimishaji wa shughuli kubwa ambayo imefanyika katika wiki hii hapa ya kuwahudumia watoto ambao walikuwa na matatizo ya moyo. Na hapa napata nafasi ya kuweza kuzungumza na moja kati ya wahudumu wa taasisi hii, atajitambulisha mwenyewe, lakini vile vile pia kumbuka kwamba huduma hii pia imetolewa kwa wiki hii na wageni kutoka nchini Saudi Arabia. Habari yako?
Salama. Kwa jina naitwa Dr. Naiz Majani, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto. Wiki hii tulikuwa na wenzetu kutoka Saudi Arabia ambao tulikuwa na kambi ya upasuaji mkubwa na mdogo, na kama ulivyotangulia kusema tumeweza kuwafanyia watoto wengi, watoto 77 wameweza kupata huduma hii na mafanikio ni makubwa. Ukiacha namba ya watoto ambao wamefanyiwa, lakini pia kuna ule kubadilishana ujuzi. Kwa hiyo ni timu ya nje na timu ya ndani inafanya kazi kwa pamoja na tumeweza kubadilishana ujuzi. Na hii kwa timu hii iliyokuja hapa ni mara ya pili, lakini kwa timu iliyotoka Saudi Arabia hii ni mara ya 6 tunapokea timu hii. Na tulipoanza nao tulianza kwa operation chache, lakini jinsi tunavyoendelea timu ya ndani nao uwezo wa ndani unakuwa. Kwa hiyo wanapoondoka na uliwasikia walipoongea ni kwamba timu ya ndani inaendelea kufanya upasuaji, na kwa sasa hivi upasuaji mwingi unafanyika kwa timu ya ndani kuliko zinavyofanyika kwa timu za nje. Kwa hiyo hii inaonyesha uwezo wa taasisi kwamba taasisi imekuwa na tuna uwezo sasa zaidi ya kuwahudumia watoto wa ndani, tunaweza kuwahudumia hata watoto wa nchi zinazotuzunguka. Tumeanza kupokea watoto kutoka nchi kama Kenya, Uganda na Ethiopia, na tunaendelea kuwaalika watoto wa nchi jirani sasa. Hamna sababu tena ya kwenda nchi za mbali kama India. Huduma hizi zinapatikana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na watoto wenye matatizo ya moyo wanaweza kuhudumiwa kwa urahisi kabisa.
Labda katika operation hizi ambazo zimefanyika wiki hii, changamoto yoyote ambayo mmekumbana nayo, labda ya vifaa ama ujuzi zaidi, ama kitu gani ambacho labda mmekiobserve kama ni changamoto?
Nadhani changamoto kubwa ni wingi wa watoto, kwamba huduma bado inahitajika kwa kiasi kikubwa. Lakini changamoto nyingine ni upatikanaji wa damu. Kama unavyojua operation za moyo zinahitaji damu nyingi sana. Mtoto mmoja anaweza kutumia karibu chupa 6. Japo tulianza kabla ya kuanza hii kambi tuliweka kambi maalum ya kukusanya damu, lakini bado hapa na pale pametokea changamoto ya upatikanaji wa damu. Lakini kikubwa ni kwamba tumejifunza vitu vipya zaidi na timu yetu ya ndani imepata ujuzi zaidi kutokana kwenye kambi hii. Kwa hiyo changamoto ni hizo kubwa tu mbili.
Labda sasa mpango ukoje sasa wa JKCI? Tumeshuhudia hivi karibuni mkitoa elimu kwa mataifa ambayo yanatuzunguka na vile vile hii ikiwa inaonyesha kwamba uhitaji ni mkubwa kwenye mataifa yao. Labda mmewaza kutengeneza medical camp kubwa zaidi labda ya kitaifa itakayohusisha pia mataifa mbalimbali jirani.
Hiyo akidi ipo na katika siku za karibuni tutatangaza tarehe, lakini tumejipanga sasa kuweza kuwafikia na wenzetu wa nchi zinazotuzunguka. Lakini kabla ya hiyo kambi pia tunaendelea kuwakaribisha wenzetu wa nchi jirani, kama wana matatizo, watoto wenye matatizo ya moyo waendelee kuwaleta, kwa sababu hizi operation zinaendelea katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Changamoto mojawapo ni pamoja na bima ya afya. Hili unalizungumziaje kwa upande wako kama daktari?
Ni kweli bima ya afya ina changamoto kubwa, na kama mlivyomsikia waziri amesema hizi siku za karibuni ni Watanzania wachache sana ambao wana bima za afya. Kwa kipindi hiki watoto wengi tutapata idadi kamili wamehitaji msaada. Kwa msaada umepatikana kwa marafiki zetu wanaotuzunguka kama BAPS, msaada umepatikana kwa watu binafsi ambao wameweza kuwachangia watoto. Juzi mwezi uliopita CRDB ilituchangia karibu milioni 200 za kuweza kuwasaidia watoto wapatao karibu 100 kupatiwa upasuaji wa moyo. Kwa zile hela ndio zinazotumika kwa ajili ya kufanyia huu upasuaji. Lakini ni kweli bima ya afya ni changamoto, na tunawahusia Watanzania wengi waendelee kujiunga katika bima ya afya ili iwasaidie kwenye matibabu kama hayo.
Nakushukuru sana na kazi njema.
Asante.
Asante sana. Na mtazamaji, ni Dr. Naz ambaye kwa siku ya leo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye, ikiwa ni katika sherehe hii kubwa kabisa ya kuhitimisha zoezi la upasuaji ambapo operation 77 zimeweza kufanyika hapa zenye mafanikio makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Hii ni JEL TV, mimi Daniel Mgoma.